Kumtafuta bibi harusi, kuandaa makao kwa ajili ya bibi harusi. Atakuja kunyakua kanisa, atanyakua wale walio watakatifu, waliookoka, walioacha uasherati, walioacha ulevi, walioacha zinaa, walioacha magomvi katika ndoa, walioishi maisha ya utakatifu wakiwa sirini au wazi. Atakuja kunyakua wale walioacha makeup, walioacha mameshi, walioacha fantaleo, pantaleo, walioacha longi, walioacha masuruali. Mwanamume anavaa suruali ya kiume na mwanamke anavaa gauni la au sketi ya kike, lakini mwanamke anayevaa suruali hataingia, mlango utafungwa. Mwanamke anayeweka wigi hataingia. Mwanaume au mwanamke anayejichubua hataingia. Wote ambao waendi katika mpango wa Mungu, mlango utafungwa. Tukishaokoka hakuna boyfriend katika wokovu. Huwezi kusema ni boyfriend wangu, ni girlfriend wangu, tunataka kuoana. Mnazini. Unataka kuoana, hatuzini mpaka siku baada ya ndoa. Amen. Leo makanisani kumejaa watu nataka kumuoa, kwa hiyo anaenda kwake kumtembelea kijana, anaenda kumpikia, njoo nione mapishi yako, mwisho analala naye. Hatufanyi biashara hizo. Baada ya kuokoka una remain single mpaka siku ya ndoa katika jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo sasa Mungu atachukua wale wote ambao wamekaa katika usafi utakatifu mpaka dakika ya mwisho ya bwana harusi kurudi. Wale walio ndani ya wokovu mlango utafungwa. Waliotoka nje, walioenda kutafuta mawigi, waliokataa kweli, waliokimbia kweli wakaenda kwa manabii wa uongo kupaka mafuta, lango litafungwa, hakutakuwa nafasi ya toba wala kurudi. Waliomo ndani watakuwemo, Mungu atanyakua hao. Wale walioacha imani kwa sababu ya kipande cha mkate wataenda jehanamu ya moto. Mwenye masikio kwa tafuta kanisa ambalo linafundisha kweli kwamba kijana huwezi kujichubua. Leo tuna wanaume wanajichubua kabisa kabisa kabisa, wana bleach nywele zao, ngozi zao, wanavaa masuruali kama wanaiga mitindo ya kishetani. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Mungu atengenezi mitindo. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Unavaa kanguo kana kubana wanaume, kuvaa mpaka ulale kwenye kitanda, huku kamekuchonga, huku kimeperepeta, huko namna hiyo ndio unaonekana kijana wa kisasa. Wewe kijana wa Yesu, unapoenda kununua mavazi chagua, usivae ma-t-shirt hayana mwelekeo, unahangaika nayo. Tafuta nguo ambazo zitakufanya uonekane ni kijana, ni mstaarabu, ni mtanashati, sio msela. Mshike jirani yako mwezi, wewe ni msela au ni mtanashati? Tusiwaige. Usivae vitu kwa kuiga. Hakikisha uwe na mira. Watu wa mbinguni wana mira zao na desturi, kama ilivyo watu wa Musoma, watu wa Uchagani, watu wa Bukoba, watu wa Lindi, watu wa Mtwara, wana mira zao. Kila mtu ana mira, na mbinguni tuna mira zetu. Kwa hiyo mila za mbinguni hatuvai uchi, ndio mila zetu. Mtu akivaa nusu ameachia mwili wake tunamshangaa. Amen. Unavaa suruali mtoto wa kike tunakushangaa. Hizi mila sio za watu wa mbinguni. Leo mtu anaendelea kuyasapoti haya, wachungaji hawasemi, hawa wanawakosesha watu. Mungu ameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na vihela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui nunua mafuta, sijui nunua ni chumvi. Neno la Mungu aliko nina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila nayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vinakuja. Baraka hizo. Ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga radio. Amen. Hali ni mbaya. Na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafuata. Na watu hao wanafikiri wanamfuata Mungu wa kweli, kumbe wamedanganyika kwa sababu hawana sauti nyingine mbadala. Wanaona hayo, wanasikia hayo.
Kanani tusimame, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari. Amen.